Wakati fulani nakumbuka nikiwa kijana niliwahi kusema kitu fulani, niliwahi kuandika comment, niliwahi kuandika mahali fulani kwenye Facebook, na nilipoandika sidhani kama niliwahi kupata engagement kubwa ya namna hiyo. Nilisema hivi, tatizo sio mahusiano, tatizo sio mahusiano, haya mahusiano yenyewe yana tatizo, lakini tatizo kubwa ni hili, unayemtaka akutaki. Mbona kuna watu kama wanajifanya wako malaika hapa? Yaani tatizo ndo liko hilo. Yaani unayemtaka afanyaje? Hakutaki. Na anayekutaka humtaki. Tukiweza hii ngoma, tukiweza kusolve hii question tumemaliza hii. Kwa sababu hapa kuna mtu anaomba, yani anaomba, anafunga, yupo kwenye mfungo wa siku ya 66 sasa hivi. Anamwambia Baba niletee mtu. Baba niletee mtu. Lakini kuna mtu yuko after you. Lakini we kila ukiangalia unasema hichi kiumbe kwani sikiende kwa mtu mwingine, kwani mimi nimebaki peke yangu? Kwa hiyo so you see, tatizo kubwa ambalo wengi wetu hapa wote tunaliface ni hilo. Yaani ukiwa mkweli we moyoni hapa kuna mtu, yani kuna mtu we moyoni mwako hapa kuna mtu akija, yani umeshajiambia mi huyo akisema hata kama anatania imo. Yaani kuna mtu yuko hapo, yani umeshajiambia kwamba yani mimi kwa kweli akija ananilia, kwa kweli akija Chris, hata kama ananitania bwana mimi najaribu hivyo hivyo. Lakini kuna mtu yuko tayari kwenye maisha yako ambaye wewe sio kihivyo, sio type yako kihivyo, ama sio kitu unachotaka. So utakuja kugundua hichi ndio kinaturudisha kwenye swali lile ambalo nimetukusanya hapa, ya kwamba je, huyu ndiye au ni mgoja?